Ebenezer Restoration Ministry for All Nations Arusha inakukaribisha kwenye ibada ya Jumatano na Ijumaa ni saa 9 hadi saa 12 jioni na Jumapili ni saa 3 asubuhi hadi saa 9 jioni. Ibada zote ni za neno la Mungu. Ibada zinaongozwa na Pastor Kalinga na Pastor Sara Kalinga, wote ni wana wa Nabii Dr. Elisha Muliri. Kanisa liko Suye mkabala na Suye Garage. Unapanda gari za kwenda Moshono, unashuka kituo cha Suye. Ukishuka ulizia kanisa la Ebeneza. Huduma ya mtu mmoja mmoja ofisini ni kila siku ya Jumanne saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku. Piga simu namba 0784 34 14 57. Pia usikose kutazama kipindi cha unabii na miujiza hapa hapa Channel 10 kila siku ya Jumatano saa 4 kamili usiku na marudio Alhamis saa 7:30 mchana.
Naam, mtazamaji popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo ni siku nyingine tena njema ya baraka na ya amani ambayo Mungu ametupatia kibali cha kuwepo tena ndani ya studio hizi kwa ajili yako wewe unayenitazama saa hii. Mimi naitwa Pastor Kalinga, mwana wa Nabii Dr. Elisha Muliri. Ninapatikana kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations hapa Suye mjini Arusha. Mtazamaji, ninataka nikukaribishe kwenye kipindi chetu hiki. Ninajua kwamba leo utabarikiwa sana tena sana. Neema ya Mungu itatenda mambo makubwa maishani mwako. Mtazamaji, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na wakati huu ni wakati wa wewe kumwinua Yesu. Haijalishi unapita kipindi gani, unapitia mapito magumu, unapitia mapito ambayo wakati mwingine kumwelezea jirani yako imekuwa ni ngumu. Je, kuna hali ambayo unaipitia ndani yako mpaka wakati mwingine unawaza bora hata ufe? Je, unafika mahali fulani unajikuta ya kwamba wote uliowasaidia wamekugeukia kikwazo, au unapitia hali gani? Na ama je, biashara yako inaenda sawa, kazi inaenda sawa, ndoa inaenda sawa, na kila kitu kimekwenda barabara? Basi pamoja na yote, nataka utambue kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Yeye ndiye Mwokozi wetu na ndiye tunayemwabudu na kumwinua siku zote. Niko hapa ili ya kwamba nikupe habari njema za huyu mfalme Yesu ambaye anatenda mambo makubwa. Na leo nataka tujifunze neno la Mungu kwa kifupi tu, dakika kama 3 ama 4 peke yake. Nataka utafakari maneno mawili matatu hapa, na maneno haya tutasoma Biblia kwenye kitabu cha Yeremia sura yake ya 22. Yeremia sura ya 22 mstari wake wa 29 hadi mstari wake wa 30. Biblia inasema hivi: nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Msikilizaji, niko ninafundisha, tuko mwezi huu, mwezi wote wa 4, niko nafundisha kuhusu habari inaitwa kuinuliwa. Maana Mungu aliniambia mwezi huu wa 4 ni mwezi wa kuinuliwa. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwainua kibiashara, Mungu anataka kuwainua kiuchumi. Kuna watu ambao walikuwa hawana kazi kabisa, Mungu anaenda kuwapatia kazi. Kuna watu ambao wanatamani kufanya biashara lakini connection za kupata mitaji imekuwa ni ngumu. Mungu akaniambia atafungua njia ya watu kuweza kupata connection za kupata mitaji. Sasa msikilizaji, baada ya kuwa hilo andiko Mungu amenipatia na hiyo neno Mungu amenipatia, nikaanza kutafakari nini kinasababishaga watu wanashindwa kuinuliwa, nini kinasababisha watu wanashindwa kufanikiwa. Mungu akaniambia kwamba kuna watu wengi ambao wanakuwa kwenye majira yao ya kubarikiwa, majira yao ya kuinuliwa, majira yao ya kufanikiwa, lakini kunakuwa kuna vikwazo. So Mungu akaniambia ni dili na kila kikwazo kinachozuia watu kuinuliwa. Na niko nafundisha sasa pale kanisani, hapa kanisani, kuhusu habari ya kinachozuia kuinuliwa kwako. Sasa leo nakupa kipengele mojawapo ya vizuizi vinavyosababisha watu washindwe kuinuliwa. Yaani Mungu anapanga na kukusudia kukuinua wewe, lakini kunakuwa kuna vizuizi ambavyo vinakuwa vimesimama kinyume chako. Sasa kizuizi mojawapo hapa ni maneno ya laana.
Kizuizi mojawapo cha kuinuliwa kwako ni maneno ya laana, au ni laana ambayo umeipata, ama mtu amekutamkia, ama wewe mwenyewe umejitamkia, ama mtu ameamua kukutamkia maneno ya laana na mwisho wa siku akaweka viapo. Ndio tunasoma hapa, Biblia inasema ya kwamba Yeremia yuko anaagiza, anatamka kwamba nchi, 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 andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Kwa kuna mtu ambaye leo unashindwa kupata mtoto na uko kwenye ndoa, majira ya kuzaa yamefika, lakini kwa sababu kuna maneno mtu mmoja alitamka, na ukumbuke hapa hakuna mtu alikuwa anatamkiwa. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatamkia ardhi, neno nchi, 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 alikuwa anaambia ardhi, ardhi, andika habari ya mtu huyu kwamba hana mtoto. So kuna watu wanaweza kuwa kwamba mtu anaweza chukua udongo mahali umekanyaga, ama mtu akaja kwako akatamkia maneno kwenye ule udongo mahali unapokanyaga, unapoishi. Au mtu mwingine anaweza kuchukua kitu, anaweza asiongeleshe udongo akachukua kitu. Mfano, kuna watu wanapoteza nguo za ndani, kuna watu wanapoteza mashati, kuna watu wanapoteza nguo tofauti tofauti, mwingine unapoteza vitu tofauti tofauti vya ofisini, unajikuta ofisini kwako vitu vinapotea bila sababu za msingi. Wengine ni wanafunzi, madaftari yanapotea, notes zinapotea. Kumbe vile vitu vinachukuliwa, vinapoenda kutamkiwa maneno ya laana juu yako, kwa sababu vina contact na wewe, vinakuta vile vitu vinakuwa na nguvu ya kushikilia laana maishani mwako. So nataka nikuombee leo, lakini pia na wewe nikusisitize kuanzia leo, anza kuombea vitu unavyovimiliki, anza kuombea sehemu unayoishi, ili ya kwamba majira yako ya kuinuliwa yanapofika uweze kuinuliwa. Hapa nchi iliambiwa kwamba sikia neno la Bwana. Maanake mtu anaweza kutamka maneno na maneno yakawa na nguvu kwenye maisha yako. So lakini habari njema niko nayo juu yako ni kwamba Yesu anasema ya kwamba yote yaliyowashinda wanadamu kwake yeye yanawezekana. Lakini Yesu pia anasema ya kwamba yeye anasema ni mchungaji mwema, wote waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini yeye alikuja kwetu ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. So ninatangaza kuanzia leo, mwezi huu utaenda kuinuliwa. Kila chochote kilichokuwa kimekwama, Mungu anaenda kukifungua. Kila baraka iliyozuiliwa na maadui zako inaenda kufunguliwa. Mtazamaji popote pale ulipo, nilikwambia tunajifunza kutoka kwa kifupi, na leo nimekufundisha tu sehemu ndogo tu ya ujue kwamba kuna vizuizi vya kuinuliwa kupitia laana ya maneno ama kupitia vitu ambavyo vimetamkiwa maneno ya laana kinyume chako. Kwa hiyo mtazamaji, nataka nikukaribishe kwenye ibada zetu, maana wiki hii ni wiki ambayo tunaendelea kufanya maombi ya ufungulivu na uponyaji hapa hapa kanisani. Msikilizaji na mtazamaji wangu popote ulipo, na nikukaribishe kwenye ibada zetu, ninajua kwamba utabarikiwa. Jumapili ya tarehe 28, Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa 4, tutafanya ibada kubwa hapa kanisani, inaitwa ibada ya kuvuka Yordani. Ibada ya kuvuka Yordani. Ibada hii ni ibada yenye nguvu, maana kwa sababu ni mwezi wa kuinuliwa, maana yake ninataka tuvuke yale maji. Tutaombea maji maalum, kila mtu atavuka kwenye hiyo maji, maana yake tunaita maji ya Yordani. Tutavuka kwenye hayo maji, na baada ya kuvuka, kila mikosi na balaa, maneno mabaya, vikwazo vya kila aina ambavyo uliwekewa na ufalme wa giza, mamlaka yote ya kimashetani iliyosimama kinyume chako, baada ya kuvuka Yordani, mtazamaji, ninajua utafunguliwa na utakuwa na nguvu ya kufanya mambo makubwa. Kumbuka, tunaposema kuinuliwa, ujue kwamba tunapingana na falme zinazokudidimiza, tunapigana na nguvu inayotaka uwe kwenye eneo moja, tunapigana na nguvu iliyokufungia mahali fulani, tunataka ufunguliwe. Kuna watu ambao umefungiwa kwenye pombe, lazima ufunguliwe. Kuna watu umefungiwa kwenye ulevi wa aina mbalimbali, unatakiwa ufunguliwe. Kuna mtu umefungiwa kwenye magonjwa, lazima utoke kule. Kuna mtu umefungiwa kwenye mateso ambayo ya ndoto mbaya, lazima utoke kule. Kuna mtu umefungiwa kwenye mateso ya madeni, ni lazima utoke kule. Kwa lazima uinuliwe. Unapoinuliwa unatolewa kwenye hali yoyote mbaya, hali yoyote ngumu, na unaweza kuketishwa na wafalme tena. Mtazamaji, hakikisha kwamba wiki hii unafika kanisani, lakini Jumapili ya mwisho wa mwezi huu wa 4 hakikisha unafika kanisani. Nitaomba na wewe, na Mungu aliye hai atabadilisha maisha yako, atainua maisha yako, neema ya Kristo itakutetea. Mtazamaji, mimi naitwa Pastor Kalinga, mwana wa mtume na nabii Dr. Elisha Muliri. Niko hapa niweze kuongea na wewe habari hizi, lakini saa hii nataka uanze kupiga simu yako kupitia namba hizi ambazo ziko hapa chini ya skrini yako. Nipigie simu yako. Ukipiga namba inatumika, piga tena baadaye. Ukipiga namba inatumika, piga tena baadaye. Namba hizi ziko 4. Namba hizi zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo angalia kwa makini Ukiona namba zinabadilika, chukua namba zote, nipigie namba. Ukiona namba moja inatumika, piga tena namba nyingine baadaye. Ukiona namba iko bize, piga tena baadaye, piga tena baadaye. Nitapokea simu yako mtazamaji wangu. Lakini pia unaweza kunitumia message. Kuna watu ambao yamkini huna vocha ama maelezo yako yanaweza kuwa ni marefu. Nitumie message, niandikie message, unaitwa nani, uko wapi na unataka Mungu akutendee nini. Lile tatizo lako niandikie, nitalisoma, nitasoma message yako na baada ya kukuombea nitakujibu kwa message. Basi majira haya na madakika haya, karibu tujifunze mambo kadha wa kadha kutoka kanisani. Uone watu jinsi wanafunguliwa, na wakati huu ambapo ibada hii ya kanisani inaendelea, na wewe utabarikiwa. Anza kupiga simu yako, mimi niko tayari kupokea simu yako mtazamaji wangu.
Kuna watu ambao adui alifunga vipawa vyao, ameweka mipaka katika njia zao za huduma, ameweka mipaka katika safari zao za huduma, ameweka mipaka katika njia zao za kumtumikia Bwana. Yehova anaenda vunja hiyo mipaka na nyota inafunguka, nyota inafunguka. Kuna mtu hapa nyota yake inatakiwa ing'ae Afrika Mashariki na Kati, ili ya kwamba atumike kwa uaminifu, ahubiri Injili, atabiri, afungue watu, aponye watu, aimbe. Adui amefunga hiyo nyota, ameiwekea mipaka. Niona mipaka inakatika, mipaka inavunjika, mipaka inavunjika. Kuna mtu amefungiwa vijijini, amefungiwa kwenye mizimu ya ukoo, amefungiwa makaburini, asiwahi imba, asiwahi tumikia Mungu. Saa hiyo nguvu inavunjika, hiyo laana inaondoka, hiyo laana inaondoka. Ninahesabu sahihi namba 6. Namba 6 ni namba ya uumbaji. E Bwana, unayetoa utukufu, ujitwalie utukufu sahihi. Haya, ile nyota naifungua sahihi, akaimbe huyo, naifungua ile nyota, akatumikie Bwana, ataimba, atasimama kwenye hii madhabahu, atasimama kwenye hii madhabahu. Mmepanga kumfukuza kwenye hii madhabahu, ninamuita sahihi, ninamuita sahihi, namuita sahihi, namuita sahihi, namuita sahihi. Hiyo miguu yake naisimamisha kwenye madhabahu ya Bwana, naisimamisha kwenye madhabahu ya Bwana. Hakuna uchawi wala uganga utakaomzuia tena. Ninaona nyota, nyota, bado nyota mbili, nyota mbili, nyota mbili, nyota mbili zinaenda kuwaka kwa nguvu kubwa. Bwana ananiambia hawa ni watu ambao nimewachagua, nibadilishe mwonekano, nibadilishe maisha yao, nibadilishe huduma zao, nibadilishe tabia zao, nibadilishe tabia zao. Adui alikuwa ameingiza tabia ndani yako, tabia ya uvivu, tabia ya kutenda dhambi, tabia ya kukata tamaa. Adui anaiondoa leo. Bwana nakusafisha, Bwana nakusafisha. Ninaona damu ya Kristo Yesu inamiminika ndani ya watu, inasafisha maisha yao, inabadilisha maisha yako, inabadilisha maisha yako. Ile damu ya agano jipya inaenda kushuka juu yako sahihi, inakuingiza kwenye agano la huduma, inakuingiza kwenye agano la Mungu, inakuingiza kwenye agano jipya. Hilo agano la laana linavunjika, agano la umaskini linavunjika sahihi, linavunjika sahihi, linavunjika sahihi. Sikiliza, kuna watu 7 ninaona mikono yao inawaka moto. Bwana ananiambia mikono hii nimekuja kuibariki, nimekuja kuibariki, nimekuja kuibariki. Kuna watu hapa wanapokea mikono ya kujenga mwaka huu. Kuna watu hapa wanapokea mikono ya kujenga mwaka huu. Kuna watu hapa wanapokea mikono ya kwenda kufanya biashara. Kuna watu wanapokea mikono ya kufanya biashara. Hiyo mikono ya kuharibu biashara, Bwana anaitakasa, Bwana anaitakasa, Bwana anaitakasa, Jehova anaitakasa. Pokea mkono mpya, pokea mkono mpya, pokea mkono mpya. Naona malaika wanagusa mikono ya watu, wanagusa mikono ya watu, wanagusa mikono ya watu. Mikono yako inasafishwa. Utafanya biashara wewe, utafanya biashara wewe. Wamezuia usisaini mkataba wa kazi. Saa hii mikono yako inafunguka, unaenda kusaini ule mkataba, utasaini ule mkataba, unasaini ule mkataba, unasaini ule mkataba, mkataba wa kazi, mkataba wa kazi, mkataba wa kazi, mkataba wa kazi unafunguka mbele yako. Yele mosa kanda la bahaya. Aranda mose keteke la panse kenda la bahaya. Kuna watu wamevunjiwa connection, umeachwa peke yako. Adui amekutenga na watu wote ambao ni msaada kwenye maisha yako. Ninaona neema inashuka sahihi, hiyo nguvu inashuka juu yako sasa, inaenda kukuunganisha na watu wanaoweza kukusaidia. Kuna mtu umetengwa na watu rohoni, Umefichwa maporini, umefichwa kwenye familia peke yako, umetenganishwa na watu wa baraka kwako. Sahi neema ya connection inafunguka, neema ya connection inafunguka. Hiyo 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 inafunguka, inafunguka, inafunguka. Ninakusogeza karibu na watu, nakusogeza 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 kwa watu wako, na kuunganisha na wale waliobeba msaada wako, na kuunganisha na waliobeba msaada wako, na kuunganisha na waliobeba msaada wako, na kuunganisha na waliobeba msaada wako. Kuna watu naona mikono yao sahihi inaenda shikanishwa na watu walio baraka kwao. Adui alikuwa amekutenga nao, amekutenga nao, amewazuia wasikukaribie, amezuia wasikusogelee, amezuia wasikukaribie. Sahihi Bwana anavunja hiyo mipaka, anavunja hiyo mipaka, hiyo mipaka inavunjika, hiyo mipaka inavunjika, mipaka ya kimataifa inavunjika, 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 mipaka ya kifamilia inavunjika, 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 hiyo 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 inakatika. Nisikilize, kuna watu watatu hapa. Ninaona Bwana anawaunganisha na watu wenye nguvu. Na hawa watu naona wanawekewa pesa kwenye akaunti zao. Hawa watu naona wengine wanapewa pesa keshi. Adui alikuwa amezuia usikutane na hao watu. Hawa watu unakutana mtu anayekupeleka kazini, anayeenda kukuajiri. Hey, wako watu watatu. Hizi nguvu hutaweza zivumilia, maana zinashuka kwa kishindo kwa miguu yako, zinashuka kwa kishindo kwenye mikono, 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 zinanyonya hiyo roho ya kichawi iliyokamata connection yako, zinanyonya hiyo roho ya kichawi iliyofunga uchumi wako, iliyofunga baraka yako. Mikono, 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 mikono ya kushika dola inafunguka, mikono ya kushika pesa za Kimarekani inafunguka hiyo, inafunguka hiyo, inafunguka hiyo, inafunguka hiyo, inafunguka. Moto ule unawaka, mkono wa Bwana unashuka juu yako. Yeah. Huo mkono wa kushoto umebebeshwa agano la utajiri, nyinyi mmeushikilia. Nasema leo mnauachia, leo mnauachia. Naachilia miali ya moto kwenye huo mkono kwa jina la Yesu. Mungu wa babangu Nabii Elisha, miali ya moto kwenye huo mkono, miali ya moto kwenye huo mkono, miali ya moto kwenye huo mkono, miali ya moto kwenye huo mkono. Moto ule ulao, moto ule ulao ukagusa mkono wako, moto ule ulao, moto ule ulao. Ninasema moto, ninasema moto kwa jina la Yesu. Yela masakandala la bahaya.
Yaani anakuja tu kila siku huku.
Ninawatumia moto kuanzia kwenye miguu. Natuma moto kwenye hiyo miguu, kwenye hayo magoti na washa moto, kwenye hivyo viuno na washa moto, kwenye huo mgongo na washa moto, na washa moto kwenye tumbo lake, moto kwenye vifua vyake, moto kwenye mabega yake, moto kichwani, moto kwenye hiyo mikono. Na sahi namfuata mlikomshikilia. 1, 2, 3, namrudisha hapa in Jesus name, awe huru. Haya, huyu sio wa kwenu, ni wa Yesu. 1, 2, 3, mwisho. Msirudi tena kwenye huu mwili. Kila mtu sema moto. Sema tena. Kwenye viuno sema tena. Sema tena. Sema tena. Ongeza kwa sauti kubwa. Sema tena. Ya mwisho. Hiyo viuno vyake na vikarabati. Ana nyoka wengi sana kwenye viuno vya ubinti. Kwa nini mmemwekea nyoka? Ya? Mnamwekea nyoka ili waje? Ya? Mnataka nini? Kwa ruhusa ya nani? Inuka juu. Inua. Umuue kwa ruhusa ya nani?
Wewe ni nani unauliza maswali?
Pastor Kalinga, mwana wa Nabii Dr. Elisha Muliri, na nimekuja kuwachoma na kuwateketeza. Nimekuja kumkomboa huyu binti. Naingia kwenye kilinge chenu, naingia kwenye kilinge chenu, ninapasua hicho chungu, chungu cha kwanza, chungu cha pili, cha tatu, chungu cha nne. Hilo pembe la ng'ombe ninalichoma moto kuanzia dakika hii.
Natokea Kibosho huku.
Wapi?
Natokea Kibosho, lakini nimekuja huku kwa sababu ya marasi. Sasa hivi niko kwa mtoto wangu.
Unaumwa nini?
Naumwa, yani nimeumwa siku nyingi sana, nimehangaika kabisa mpaka naumwa kifua, naumwa kichwa.
Unaumwa nini? Wewe mjukuu wake yuko wapi? Umesema umekuja kwa mjukuu wako, binti yako.
Kwa mtoto wangu.
Nani amekuja na huyu? Ndio wewe mtoto wake.
Ndio.
Bibi anaumwa nini?
Kuna hali ambayo inampata kuanzia kichwani, upande mmoja unauma kichwa pamoja na jicho, unakuwa kama mtu anayetaka kupooza. Lakini pia anaumwa na kifua kama vile ni athma. Alafu mwili wote unakuwa kama unawaka moto.
Hatima.
Inakuwa kama ni athma, lakini anatumia dawa za athma hazimsaidii.
Mimi namuona amefungwa kwenye mgomba wa ndizi. Pande yuko amefungwa sehemu tatu.
Ndio.
Moja yuko kwenye mgomba wa ndizi.
Ndio.
Namba mbili yuko kwenye kaburi fulani, lakini kaburi la zamani sana.
Ndio.
Lakini namba tatu namuona yuko sehemu kuna mto kama mfereji.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio, ndio.
Sawa. Lakini kuna jiwe fulani wanamweka hapo. So yuko amegawanyika sehemu ngapi?
Tatu.
Tatu. Sawa.
Sawa.
Na walipanga kumuua tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu.
Sawa baba.
Mungu amemleta hapa kubatilisha hiyo mauti.
Amina baba. Amina.
Ache hapo, naomba hiyo maji ya kuspray. Baba, haya maji ninapo spray katika mwili wa bibi huyu, akiinuka hapa awe mzima wa kila kitu kwa jina la Yesu. Ninamtoa kwenye migomba, ninamtoa makaburini, namtoa kwenye hayo maji. Mwili wake na usafisha, hatatumikishwa na mizimu ya ukoo wake. Mwili wake wote usafishwe kwa jina la Yesu. Amen. Haya bibi, simama. Simama juu. Haya, jikague, hema kwa nguvu. Hema kwa nguvu hivi. Hema tena. Haya, unasikiaje?
Nasikia kinateremka.
Kinateremka.
Ndio.
Kinaenda wapi?
Kinaenda huku tumboni.
Aha.
Yeah.
Kaenda. Haya. Kuanzia leo usiteseke tena, uwe huru. Haya, akisimama hapo muulize vile anajisikia, alafu nipe majibu. Ya hivyo hivyo Mungu anakuja kufungua uchumi wako.
Amina.
Wewe mikono haijafungwa na nylon. Sawa? Ila mikono yako inatumikia mtu kwenye duka. Kuna mtu anaitumia mikono yako kwenye duka.
Ndio.
Mara ngapi unaota ndoto unauza duka au unafanya biashara? Au kumbuki?
Mara nyingi.
Unaotaga au uotagi?
Hapana.
Hujawahi kuota. Hizo mikono yako iko natumikia mtu kwenye duka. Umeelewa?
Ndio.
Imekombolewa tayari, sasa hivi imesharudi. Ila mimi saa hii Mungu ananiambia niongeze nguvu na niipe ruhusa ya kufanya biashara zako binafsi.
Sawa.
Maana wewe umezaliwa na nyota ya biashara, ila mizimu ilikuwa inazuia. Ninaachilia nguvu katika mikono hii kuanzia leo. 1, 2, 3. Huyu mizimu mingi nashika mkono wake wa kushoto. Achia mkono. Achia huo mkono. Naifuata nafsi yake porini. 1, 2, 3. Namrudisha hapa.
In Jesus name. Uwe huru na usiteseke tena kwa jina la Yesu. Free. Free. Huo mkono ufiti 100%, maana ni mkono wa biashara, ni mkono wa hela, mkono wa utajiri, mkono wa mali. Kwa jina la Yesu. Free. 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 Mnafilisika wote. Mnafilisika wote leo. Sema wafilisike wote. Sema filisika wote. Sema tena. Sema tena. Sema tunawafilisi saa hii kwa jina la Yesu. Tunawafilisi kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Sema tunamtajirisha huyu mwanamke kuanzia saa hii. Sema wewe mwanamke, pokea utajiri wako. Pokea utajiri wako. Mara ya kwanza pokea. Mara ya pili apokee. Mara ya tatu apokee. Ya nne. Kuanzia leo huyu sio msukule na hatatumikishwa usiku tena. Ninang'oa kila sumu na kila uchawi kwenye hicho kichwa. Kwa nini umemfanya msukule? Kwa nini umemfanya msukule huyu? Eh? Kwa nini mfanye msukule? Eh? Mmekosea. Yesu alikuja kwa ajili yake. Imeandikwa alikuja tuwe huru na tuwe huru kweli kweli. Ninamweka huru saa hii kwa jina la Yesu. Namtoa kwenye vyumba vyenu vyote mlikomficha. 1, 2, 3, namfuata namrudisha hapa. Uwe huru kuanzia leo.
Mimi naitwa Dorcas, ni mwana wa Ebeneza. Mimi siku zangu zilipotea kwa miezi 6 sikuziona. Lakini baada ya kula mwili wa Bwana na kunywa damu yake siku ile ya Jumapili niliziona hapo hapo.
Sipige Yesu makofi.
Namshukuru Mungu wa mahali hapa, amenitendea mambo mengi sana. Mimi nilikuwa nina uvimbe tangia nimejifungua mtoto wangu wa pili.
Ulikuwa na uvimbe wapi?
Nilipata uvimbe sehemu za siri nilipozaa tu nikavimba. Tokea hiyo siku madaktari walishindwa, nimekaa hivyo na huo uvimbe, sijatumia dawa yoyote, maana madaktari walikuwa wananiangalia wanasema sisi hili tatizo lako hatuliwezi. Nikasema basi mimi nakaa hivi hivi. Nimeanza kuzulia madhabahu nikiwa na huo uvimbe. Hiyo siku ya Jumapili baba alitupatia asali, nikaenda nilivyotumia hiyo asali hiyo siku huo uvimbe ulipasuka ukatoa usaha mweusi.
Ngoja.
Nikamwambia mume wangu, njoo uone maajabu haya, mbona anatoa usaha mweusi? Akasema we endelea tu. Nikaendelea hivyo, hiyo siku umetoa usaha mweusi, nikaendelea kuja mahali hapa, huo uvimbe ulikauka hiyo hiyo siku, haukuonekana tena wala kovu alipo tena.
Jamani, piga Yesu makofi.
Naam. Mtazamaji popote pale ulipo, umepiga simu, nimepokea simu zako, lakini najua kwamba umebarikiwa na mambo kadha wa kadha ambayo umeyaona hapa. Basi ni wakati wako wa kupiga simu yako. Ninapotoka hapa studio sahihi, niko naanza pokea simu yako sahihi. Ukipiga simu inatumika, piga tena. Ukipiga inatumika, piga tena. Hizi namba ziko kwa ajili yako wewe, niko kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Mimi naitwa Pastor Kalinga, mwana wa mtume na nabii Dr. Elisha Muliri. Mtazamaji, tunapatikana kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations lililoko hapa Arusha mjini Suye Moshono. Tuko chini ya baba yetu mtume na nabii Dr. Elisha Muliri. Hili ni tawi lake lililoko katika mkoa wa Arusha. Nami naitwa Pastor Kalinga, niko pale pamoja na mchungaji Sara, na ninajua kwamba utabarikiwa. Watu wengi wamebarikiwa na Mungu ameendelea kudhihirika maishani mwao. Kwa hiyo nikukaribishe Tuma message, nipigie simu, nitaomba na wewe. Neema ya unabii ipo. Usione watu wametabiriwa kanisani ama wameombelewa kanisani peke yake, na wewe pia zamu yako inakuja. Wewe uliyeko Arusha, panda gari za kuja Moshono, shuka Suye. Ukishuka Suye, uliza kanisa la Ebeneza, utakuwa umefika. Kila siku ya Jumanne ni siku yangu special ya kuhudumia mtu mmoja baada ya mwingine, saa 2 kamili hadi saa 2 usiku, na Jumapili ibada saa 3 kamili mpaka majira ya saa 8 mchana. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.